Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tumo katika kumi la katikati na hivi karibuni tutaingia katika kumi la mwisho. Kuna tabia au mwelekeo ambao sio mzuri kwetu sisi Waislamu. Inapofika masiku haya ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndiyo tunashuhudia kuona kwamba misikiti inapwaya, swala za tarawehi zinaanza kuwa na idadi chache wenye kufunga, watu wanaanza kurudi nyuma katika zile juhudi walizokuwa wakizifanya ndani ya mwezi mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwaambie ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani ni mazito zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku 20 ambayo tumeyamaliza katika mwezi wa Ramadhani. Masiku haya 10 ndiyo fainali. Masiku haya 10 ndiyo yana ibada muhimu ambazo zilikuwa zinafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwepo ibada ya itikaf, ikiwepo ibada ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, ikiwepo ibada ya kujiandaa kwa ajili ya Zakatul Fitr, ikiwepo ibada ya kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba huenda ikawa hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Kwa haya masiku ndio tulitakiwa tukazane zaidi kuliko masiku yaliyopita. Kwa hiyo nitoe wito kwa ndugu zangu Waislamu, tusiache kupupia katika ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan katika masiku haya 10 yaliyobakia. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.